Karibuni tena, karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana na nataka tuongelelee leo, niko freestyle. Niongelelee kuhusu mwanamke akiwa yuko kwenye damu ama mwanamke akiwa yuko kwenye yuavuja katika mwezi wake wa kupokea, na poleni na siku singizi, na mwanaume katika hali ya tendo la ndoa. Kunao wanawake wanapenda kukutana na mabwana zao, hawapendi kukutana na mabwana zao ama waume zao wakiwa wako kwenye wanavuja, na kuna wanaume wanapenda mwanamke akiwa anavuja anaweza kumwingililia. Mwanaume huyo, mwanaume hananga shida, yaani haonange kama anaweza, yani kuna kitu, kuna issue kubwa sana, bora tu mwanamke amejiosha vizuri na yeye anaweza kumwingililia. Wewe kama mwanaume haiwezi kukudhuru ama haiwezi kukuaffect, lakini ni ikiwa huyu mwanamke humpendi, usiwahi kulala naye akiwa yuko kwenye damu. Kitu ambacho nataka kumaanisha ni hizi ni damu, hii ni damu mwenye anavuja kwanza, kwa sababu mwanamke akiwa anavuja anaweza kukas ikiwa ako na mahasira na wewe, anaweza kukulaani akiwa anavuja. Damu ya mwanamke ina uzito sana kwa mwanamume. Damu ya mwanamke inaweza kukudhuru wewe kama mwanaume kama unamfanyia huyu mwanamke madharau. Kwa wale ambao wanaelewa na kwa wale ambao wanajua ama kwa wale ambao wana nini wako na hiyo ujuzi, damu inaweza mwanamke anaweza kukulaani kupitia damu yake ya mwezi. Mwanamume mkwae chonjo. Ama mwanamke anaweza kukufanya ukachanganyikiwa ikiwa hutaki kumwacha na umekaa na yeye, lakini yani unataka kuachana na yeye. Huyu mwanamke anaweza kufanya wewe mwanamume usiweze kuenda nje. Hata ukienda nje akili yako bado itakuwa uko huko. Kwa sababu gani? Ile damu yake. Sasa katika hizi siku 7 ambazo nataka kuongelelea, hizi siku 7 za mwanamke ambazo yuavuja, kama humpendi na uko na ile akili ya kwamba nataka nimchezee nimwache, tafadhali usijiwahi kujipotezea wakati kumuingililia wakati huo, kwa sababu wakati ule atakapokuwa umelala na yeye huyu mwanamke, yale maneno utakapokuwa unamuongelesha na huku yuko kwenye mwezi na unajua kabisa yuko kwenye mwezi, maneno utakapokuwa unamwambia na yeye anakuitikia, kuna zile hisia fulani ambazo yeye anazisikia za upendo kutoka kwako. Umeelewa? Za upendo kutoka kwako. So kile atakachokuwa yuafikiria kulingana na ile hali ambayo mtakuwa mnafanya, na akiwa yuko kwenye damu, nimesema hiyo kitu inaweza kustick. Kwa sababu gani? Ni spiritually. Hiyo ni damu na mwili wako imeshikana. Yale maji utakaokuwa unamwaga, maji yenye utakaokuwa unamwaga kule chini, na yeye anamwaga damu, si kumwaga damu bali yuko kwenye wakati wa mwezi, hiyo wiki hiyo. Hizo ni vitu mbili zimeshikana. Hiyo ni spirit yako na yake zimepatana. So inaweza kufika wakati ule ambao utakuwa mnataka kuachana na hamwezi kuachana. Unataka kumwacha mwanamume ama mwanamke, lakini hauwezi kumwacha. Kwa sababu gani? Ni zile ni damu mbili zilipatana. Nyinyi watu wawili, yani mlijishikanisha kwa wakati huo. So nikasema wakati ule ambao utakaokuwa unataka kulala na mwanaume na unataka huyu mwanamume asiwahi kukuacha, then unaweza kumshika wakati wa damu. Na kama unataka huyu mwanamume aendelee katika maisha yake, ama ni bwanako unampenda na mnataka muendelee kimaisha, kazi yake asifutwe, asiwahi kukosa kitu chochote, unaweza kumbariki kupitia wakati wako wa damu, kwa sababu kile kinywa chako utakachokuwa unasema Ndicho kile kile kinaweza maombi yanashika. Kwa wakati ambao watu wanafanya manifesting ama watu wa kwenye maombi, kama vile Waislamu wanaenda wanaomba, mtu akiwa yuko kwenye damu hawezi kuingia msikitini, mwanamke hawezi kuomba, hawezi kupigia magoti akaomba. Kama ni mwanamke Mkristo, wewe na wewe unataka kufungukiwa, hauwezi kuomba wakati ambao uko kwenye damu. Lakini unaweza kumuombea bwanako kufanikiwa ama kuharibikiwa wakati ukiwa wewe uko kwa damu. Tuelewane. So wakati ule utakapokuwa pengine humpendi huyu mwanamume, haumpendi, lakini unataka kutumia pesa yake, usiwahi kufanya tendo la ndoa na yeye ikiwa uko kwenye damu. Ni either imeanza ama ni katikati ama imeisha. Ngojea kwanza mpaka zile siku 5 zingine za mwisho zimeisha, uko msafi. Then hapo unaweza kulala na mwanaume. Tumeelewana? Lakini kama hutaki huu mwanamume aende mahali popote pale, ama hutaki huu mwanamume akuwe na akili ya mwanamke mwingine pale, ama hutaka huu mwanaume akupende kupitilia, either ako na pesa ama hana pesa, then fanya naye tendo la ndoa ikiwa uko kwenye damu. Tumeelewana wanawake? Fanya na yeye tendo la ndoa ikiwa uko kwenye damu. Na ikiwa unataka huyu mwanamume afungukiwe katika maisha yake, pia unaweza kumuombea. Na ukitaka kumuombea ama ukitaka kumuongelesha ama ukitaka kumuongea mambo mazuri katika maisha yake, mafanikio yako na yake, then usiwahi kumwambia kama unavuja pale chini. Unaweza kuamua tu kuomba, ukamuita mkaweza kuomba vizuri, na hiyo story ikaisha. Then kesho pengine unaweza kumwambia ni kwenye damu, ama baada ya hapo ndo ukamwambia niko kwenye damu. Na nyinyi wanaume wenye ambao mnapenda kulala na wanawake, hakikisha huyu mwanamke kama humpendi completely, humpendi, kwa sababu huyu mwanamke wakati ukilala naye kwenye damu, wakiwa kwenye damu, si rahisi kuachana na yeye. Mtapigana, mvurugane, mkosane, lakini kuachana nao hamtawahi kuachana. Mtakuwa mnazunguka, hata kama mtu kwenye ndoa nyingine ataenda, bado lazima mtakuja kulalana tena. Utazunguka, uzunguke, uzunguke, lakini bado akili yako inakwambia mpaka nilale na yule mwanamke ndio niweze kusikia niko sawa ama niweze kuwa satisfied. Ni wakati ulilala na yeye ikiwa yuko kwenye damu, spirit yako na spirit yake zimeshikana, hapo kuachana si rahisi. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda, na subscribe, share and comment tafadhalini, msisahau.